Namsikia Kasongo anafunguliwa.
Karibu, niwasaidie nini?
Naitwa Afande Ngasa. Natoka kituo cha polisi Makuti. Kuna mtuhumiwa tumekuja kumkamata.
Mimi sina hizo taarifa.
Natumai sijakosea nyumba.
Bana, ondokeni bana.
Kijana, ina maana unataka kuzuia serikali isifanye kazi yake?
Basi sawa, karibuni.
Mamangu, kwani humu ndani kuna zahanati ya dharura?
Mimi mwenyewe nashangaa baba. Lakini kwa huyu mwanaume ambaye anaishi humu ndani, kweli ni jasusi baba. Wallahi sio zahanati tu. Humu mpaka kiwanda cha bunduki kinaweza kikawepo. Karibuni jamani, karibuni sana.
Habari?
Eh, safi.
Bila shaka wewe ndo baba mwenye mji huu.
Na mimi? Babangu, mimi naweza nikawa baba mwenye mji kweli? Au unataka tu babangu ninyanyase kisaikolojia?
Jamani, samahani, tuwasaidie nini?
Kwa majina naitwa Afande Ngasa, ninatoka kituo cha polisi Makuti. Huyu kijana amefanyiwa shambulizi na mtu inayosemekana anaishi humu, na mtuhumiwa huyo huyo ametumia silaha ya moto wakati wa shambulio hilo.
Si nilikwambia lakini.
Sasa basi. Yule pale.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba.
Vipi hapo?
Kwema kiongozi.
Askari, sasa kwa nini mnamtoa nje na wakati amesema mpigwa na mume wangu? Baba, wallahi hapa kuna kitu hakipo sawa. Haki ya Mungu vile mimi nakwambia hapa kuna kitu hakipo sawa. Huyu mwanaume mimi namjua vizuri baba.
Samahani sana master wangu. Sikujua kama unaishi hapa. Mtu wako huyu hapa.
Unaletea polisi nyumbani kwangu ukiamini kwamba nitatetemeka? Sikia nikwambie, mtu yeyote akiniletea polisi nyumbani kwangu, maana yake ni kwamba amechagua tiketi ya kuishi maisha ya pili baada ya kifo. Una bahati leo umenikuta niko katika mudi nzuri sana, hivyo si nitakupatia hiyo tiketi.
Naomba unisamehe sana bro. Sikujua kama itakuwa hivi.
Listen, uondoke hapa huku ukijua ya kwamba sheria inafanya kazi tu pale ambapo mimi sijaamua.
Usirudie tena kunijaribu. Sasa afande, nimezungumza na kijana wetu mgeni wangu hapa, anaonekana ni mstaarabu kabisa, hana shida ya mtu yoyote yule, isipokuwa amenijuza kwamba anahitaji kuondoka.
Naam.
So nimeona ni vyema kama itakupendeza niende nikamtambulishe kwa familia yangu.
Sawa, ni jambo la heri. Itapendeza.
Bad boy, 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 bad boy. Samanini familia yangu kwa taharuki iliyojitokeza kutoka kwa huyu kijana. Ni kwamba huyu kijana alikuwa anahitaji pesa kwa ajili ya matibabu yake, isipokuwa njia aliyotumia kuja kuombea msaada haikuwa sahihi. So mimi binafsi nitamsaidia pesa akajitibie na kujiuguza. Lakini kabla ya yote ningependa aombe msamaha kwa makosa ambayo amekuja kuyafanya na taharuki aliyoizua humu ndani.
Unaona sasa binti yangu, mimi nilikwambia ukawa unanibishia. Ukupa ni dawa. Huyu kijana atakuwa alichanganya nyumba huyu. Haya, ona sasa. Nabidi ombe msamaha.
Jamani, mimi naomba tu mnisamehe kwa kweli. Zilikuwa tu ni tamaa tu zimenifanya mimi nikafanya jambo hili. Naomba mnisamehe sana.
Nimekusamehe.
Usijali, mimi nimekusamehe. Sisi wote ni binadamu, kukosea ni kawaida, kuteleza ni kawaida, lakini siku nyingine usitumie njia kama hiyo kijana. Hapa na pesa kidogo hapa zitakusaidia kwenye matibabu kijana.
Asante sana.
Siku nyingine tusipotezeane muda. Kuna kazi ya kuwasingizia watu.
Mkulima wangu. Najua jambo moja bwana linazaaga jambo jingine. Umeshamtoa hofu hapa mkeo. Nataka na sisi basi tutoe hofu. Unafanya kazi gani?
Mimi ni mhasibu wa level ya CPA ambaye ninafanya kazi katika makampuni mbalimbali makubwa makubwa ndani na nje ya nchi. Kwa ufupi mimi sikuwahi kukubali kuajiliwa na kampuni moja.
Weze bwe. Kuzintukule kwenye mapaundi madola duru kuna shanga. Babangu hongera sana. Unajua kwenye maisha ya bwana target kubwa ni sasampa. Hela. Na sisi sijui tulikosea wapi na uzee ukatukuta.
Sahihi. Ni bahati nasibu tu na ndio maana hata mimi ninacho, lakini tunanufaika wote familia nzima.
Haya we Tomaso. Utaki kuamini, umeshaamini sasa. Najua mwanangu, wewe umeshaolewa. Kwa sasa wewe sio binti tena. Wewe ni mwanamke. Unatakiwa kusimama kama mwanamke na sio msichana.
Sawa baba. Samahani. Nimeelewa babangu, nimekuelewa vizuri tu.
Basi mzee wangu, mimi naomba niwaache mzungumze na binti yako, naingia ndani, lakini ukitaka kuondoka hakikisha tunaonana mzee wangu.
Babangu, kwani mimi ni mkaaji basi? Nye kama kuna chochote kitu nye nipeni mimi kiswampe huko.
Basi sawa, nisubiri kidogo mzee. Haya.
Fanya haraka baba.
Basi mzee wangu, kuna chochote kitu hapa ambacho kitakusaidia kidogo na familia na mama pale nyumbani na watoto.
Ngo sasampa, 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 sasampa. Ih, mkono mtupu. Eku kwanza waka ulampa kwi.
Basi chochote kitu hicho hapo. Chobarikiwa mzee wangu.
Asante sana baba. Nilikuwepo.
Ngusasamba sasamba. Wewe kimpulu. Kazi kuteka teka tukaze.
Kama mapenzi
Haya baba, msalimie mama.
sikone.
KP. Labda unaweza kununua kila kitu ambacho unakitaka hapa duniani, ama unaweza kumnunua kila mmoja ambaye unamhitaji, lakini kamwe hauwezi kununua upendo wangu mimi. Huwezi.
Lakini at least nimekununua, ndio maana uko hapa. Huyo ambaye anakufanya unamwaza kila siku, mbona ameshindwa kukununua? Si ungekuwa kwake sasa hivi?
Unasemaje?
Sikia Zebuu, usinilazimishe nikukumbushe mimi ni nani kwa njia ambayo utaikumbuka wewe peke yako hapa duniani. Alafu mara kibao umekuwa ukinitishia kujiua. Leo naomba nikukumbushe kwamba kifo sio kitisho. Kifo ni wajibu. Kila mtu hapa duniani atakufa, atake ama asitake. Nilikukuta ukiwa choka mbaya wewe na familia yako, alafu leo hii unakuja kuninyanyulia mdomo ndani ya nyumba yangu. Umesababisha kazi zangu haziendi sawa, umesababisha mambo yangu yanayumba. Nisikilize, hakuna kenge yoyote ambaye anaweza kuniumbisha mimi na watu wangu, ila wewe unataka kuniumbisha. Sikia Zebuu, alafu yule kijana alikuja hapa amevunjika vunjika, umemwonea huruma si ndio? Umemwonea huruma sio? Umemwona ukamwonea huruma. Yule sababu ni wewe, sababu ni wewe.
Niache! Niache sasa, mimi hapo nahusika vipi? Yaani nitolee shetani wako hapo, niache, niache.
Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Kama mapenzi upo.
Sikia Zebuu, tambua kwamba kila mara unaponiuzi kuna mtu mahali analipa. Analipa kwa kosa ulilolifanya wewe, pasipo yeye kujua ni kwa nini analipa. Na yule kijana aliyetoka hapa nilimvunja vunja, nilimpiga kwa sababu ya maudhi yako wewe. Naomba ulisikilize hili hapa kwa makini sana Zebuu. Zebuu. Ukijiona wewe ni wa muhimu, tambua umuhimu hubadilika haraka kuliko unavyodhani. Usinifanye nikuthibitishie kwa nini ninaogopwa na watu.
Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami.
Don't. Don't.
Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani. Oh, ni nani atanipenda mimi? Ni nani atanijali mimi? Ni nani atanipokea mimi? Ni nani atanielewa mimi? Malgré mes défauts, nani atanipenda? Je suis mauvais, nani atanijali? Hata kama nina tabia mbaya, je dois voir quelqu'un qui va m'aimer malgré mes défauts.
Atanipenda mimi? Ni nani atanijali mimi? Ni nani atanipokea mimi? Ni nani atanielewa mimi? Malgré mes défauts, nani atanipenda? Je suis mauvais, nani atanijali? Hata kama nina tabia mbaya, je dois voir quelqu'un qui va m'aimer. Malgré mes défauts, j'ai droit à l'amour. Usiku umefika, taa imezimwa, najiona niko peke yangu, nikijiona kwenye kioo nachanganyikiwa. Yeah. Je me force comme un homme, mais ça ne va pas. Et je ne sais pas quoi faire. Je n'attends aucune fois dans mon cœur, je suis seul. Nikiwa na marafiki najikaza sana, nikiwa peke yangu naishiwa nguvu, naishiwa nguvu. Moyo unajitahidi kupambana na hisia hizi, lakini nashindwa. Laiti kama ningepata wa kunipenda na udhaifu wangu, ningeishi naye kwa amani. Hey. Nimejaribu kuficha, kubadilisha njia zangu, lakini mambo hayaendi, hayaendi. Najua Mungu unaona maisha ninayoyaishi, tena ninaamini ipo siku nitapata amani. Ah, nani atanipenda? Oh, oh. Na ubaya wote, na ubaya, nani atanijali? Tabia zangu mbaya, nani atanipenda? Na ubaya wote, na ubaya, nani atanijali? Tena nani atanipenda? Oh, oh, oh. Na ubaya.
Dante, imagine huyu mwanaume jana amenipiga. Ni maisha gani haya mimi naishi jamani? Dante, mimi naishi sana, wewe ndio ungekuwa mume wangu.
Ah, pole sana kipenzi. Huyo unaishi naye sio mume, ni shetani. Hastahili kabisa kuishi na wewe. I wish ningekuwa karibu yako, hapo ningekubembeleza.
Hata mimi natamani sana, maana wewe pekee ndio unajua kunidekeza. Au nije nyumbani kwako Dante?
Hapana, nyumbani kwangu sio salama. Kama vipi tukutane Ukonga Restaurant mida ya saa 7 mchana.
Sawa mpenzi, basi ngoja mimi nizugezuge hapa ili lijangili lenye roho mbaya likitoka tu nitakuja kipenzi changu.
Okay my love.
Najua Mungu unaona maisha ninayoyaishi, tena ninaamini ipo siku nitapata amani. Ah, nani atanipenda? Atanijali tabia zangu mbaya, nani atanipenda? Na ubaya.
Mambo hayo.
Kwa mzee, unajua mimi sikuelewi tangu jana. Umeondoka hapa ukiwa na huzuni, umerudi una furaha tena na nyama kununua.
Mamangu, mimi najisikia furaha tu kukaa karibu yangu. Napata raha ukiwa na mimi. Oh, napata raha hata mimi. Elikayo tu ndani ya mimi. Oh, sijui pepi nikupe nini. Au nikupe malazi.
Wacha wewe. Natamani watoto zangu wangekuwa wanapendana kama sisi jinsi tunavyopendana.
Alafu wewe umenikumbusha mamangu. Hivi nakumbuka ile siku ya harusi yake. Mtoto alikuwa amenuna yule, utafikiria ametoka kukamuliwa jibu. Mungu tawasaidie ndoa yao wenyewe.
Mwanao ana vituko sana. Utamuweza basi?
Mamangu, mimi nilishangaa sana. Yaani huyu mtoto alikuwa amekunja sana sura. Utafikiri bana afisa mikopo amekuja kudai hela yake.
Lakini hakupaswa kuwa hivyo. Kwa sababu yule kijana ndio alosababisha hadi wewe leo kuwa hapa.
Mimi mwenyewe nashangaa kwa kweli. Sijui nani mwanangu kamloga. Na lomloga kaya kuloga. Maana mimi mwenyewe nitaenda kumloga na kumchanganya changanya kama mboga ya maboga.
Wewe nawe umeanza hivyo.
Basi wewe maliza mamangu. Nilikuwepo. Mama Musa nipe bia ego nimpatie mke wangu.
Master, wape mchongo.
Wewe wape tu.
Nisikilizeni vijana. Tunakwenda eneo la tukio. Tukifika pale, msilaze damu hata kidogo. Nimekwisha zungumza na mlinzi wa akiba pale, hivyo atawasaidia nyie kuingia kirahisi. Tukifika pale, wewe Joka utasimama nje ili kuwalinda wenzio. Nyandu utakalisha watu. Escobar utakwenda moja kwa moja mpaka kwa keshia namba 2. Huyo ndio mwenye hela.
Okay, sawa.
Alafu Escobar unatakiwa uende kufungua shelf ndani ya sekunde 45 na password ya hilo shelf ni A4KJ 2025.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, tunaondoka na tukifika pale hakikisheni mnapiga tukio upesi sana. Sisi tutaegesha gari mita 8 kutoka eneo la tukio, na nyinyi hakikisheni ndani ya dakika 3 mwe mshamaliza kupiga tukio.
Okay, hamna noma.
Tunaondoka. Master. Master kwenu.
Skoba, njoo endeshe gari.
Sawa master.
Vipi tena?
Nisikilizeni vijana. Sasa hivi ni saa 7 kamili. Tuna dakika 15 tu za kufika eneo la tukio na tuna dakika 3 tu za kupiga tukio.
Sawa master.
Hata mimi natamani sana, maana wewe pekee ndio unajua kunidekeza. Au nije nyumbani kwako Dante?
Hapana, nyumbani kwangu sio salama. Kama vipi tukutane Ukonga Restaurant mida ya saa 7 mchana.
Skoba.
Naam.
Geuza gari haraka.
Kuna nini master?
Master, uko sawa?
Nimesema tunaelekea Ukonga Restaurant sasa hivi, hakuna kupinga. Geuza gari Skoba.
Skoba, geuza gari.
Baby, at least leo niko na furaha kipenzi changu.
Kweli kipenzi changu?
Unajua natamani sana yani wewe ndio ungekuwa baba mjengo, tunaishi wote, tunafurahi, tunaenjoy. Ile shetani lile. Yaani akili yangu kabisa iko hata kwake.
Natamani hata mimi ingekuwa hivyo.
Tunapendana, hatuwezi kuachana.
Sijawahi kuona mke wangu akiwa na furaha namna hii. And this is too much.